Hali ya ukame katika kaunti ya Mandera inaendelea kuwa mbaya zaidi huku ikiathiri vibaya maelfu ya wakazi. Utapiamlo sasa umeibuka kama tishio kubwa la kibinadamu haswa miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na wazee. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, mzigo wa utapiamlo umefikia viwango vikubwa huku zaidi ya watoto 69,000 walio chini ya umri wa miaka 5 wakiathiriwa katika kaunti hiyo. Ili kukabiliana na hali hiyo ya dharura huko Mandera, shirika la Msalaba Mwekundu nchini kwa usaidizi kutoka shirikisho la kimataifa la vyama vya Msalaba Mwekundu limezidisha huduma jumuishi za uhamasishaji wa kimatibabu katika maeneo ya mashinani na ambayo hayafikiwi kwa urahisi ya Mandera Kaskazini na Mandera Magharibi.
Total number of 327,000 persons have been affected by this current drought. As Kenya Red Cross, we have been responding to drought emergencies. We have been providing cash transfers, water tracking, food distribution, and health and nutrition intervention.
Akizungumza wakati wa shughuli hiyo, afisa mmoja wa chama cha Msalaba Mwekundu nchini Mustafa Adan alisema kuwa watoto wapatao 56,916 wanakabiliwa na tatizo la utapiamlo wa kiasi kikubwa, huku wengine 12,410 wakipambana na utapiamlo mkali wa kiasi kikubwa, hali inayohatarisha maisha na ambayo inahitaji kushughulikiwa kwa haraka kupitia matibabu na lishe.
Serious malnutrition, cases of malnutrition, there's upsurge. The drought is actually moving from alarm phase to emergency. There is even shortage of water in health facilities. There is severe cases of malnutrition.
We have supported around 5 centers in general. We have provided water to 9,376 persons within Asabito, Morodhile and Guticha ward.
Fauka ya hayo, akina mama wajawazito na wale wanaonyonyesha wapatao 16,872 wameathiriwa na hivyo kuzua wasiwasi mkubwa kuhusu lishe ya watoto wachanga, afya mama na ukuaji wa muda mrefu wa watoto.
Kutoka Kenya Red Cross wa maji, walituletea maji CSB plus plus na madawa wakiwa na madaktari.
Ametusaidia sana, ametuletea maji, dawa na uji, chakula.
Fauka ya hayo, akina mama wajawazito na wale wanaonyonyesha wapatao 16,872 wameathiriwa na hivyo kuzua wasiwasi mkubwa kuhusu lishe ya watoto wachanga, afya ya mama na ukuaji wa muda mrefu wa watoto. Kasi cha Namasha, Darubini.